Tetesi zilisambaa na kuenea kwa kasi sana juu ya mahusiano yaliyokuwepo kati ya dada wa Diamond Platnumz wa damu kabisa Esma pamoja na kijana wa Kimakonde Harmonize. Na hii ilikuja kipindi ambacho nyimbo ya DJ7 aliyomshirikisha Harmonize kuwekwa wazi kabisa, sauti iliyokuwa imeingizwa mle ndani ilikuwa ni ya Esma Platnumz na ni nyimbo ambayo imetoka mwaka 2023, miezi michache iliyopita. Ni nyimbo inayopatikana katika album yake ambayo ameiachia pia bwana DJ7 hivi karibuni, lakini pia yeye ndo alitupa story namna ambavyo nyimbo hiyo imerekodiwa. Sema ilikuwa ni muda mrefu alipambana kutafuta sound ya Harmonize. Siku moja usiku akawa amemsikilizisha beat akaipenda, na yeye mwenyewe usiku huo huo, usiku mkali kabisa, akairekodi na akamwambia kwamba mimi na rafiki yangu usiku tumetengeneza wimbo mmoja mkali sana, rafiki yake ambaye ni Esma Platnumz. Watu wakazusha kwamba kuna mahusiano yaliyokuwa yakiendelea kati yao, ingawa baadaye ikaja kamletea matatizo. Kaka yake alikuwa ni mtu ambaye hakupenda kile kilichokuwa kinaendelea, hakupenda mahusiano kati ya Diamond, I mean, kati ya Harmonize pamoja na dada yake ambaye ni Esma. So Diamond inasemekana akamlia buyu mdogo wake ambaye, I mean, akamlia buyu dada yake. Hakukuwa na stories. Sasa Esma usiku wa kuamkia leo katika ndoa ya Barnaba amefunguka wazi na bila kupepesa macho amesema kilichosababisha hayo yote ni wivu uliopindukia wa Diamond Platnumz, kwamba ana wivu na dada zake, ana wivu na wajomba zake, mpaka hata kwa marafiki zao. Yeye mwenyewe anasema hata marafiki zake tu wenyewe nikishazoeana nao huwa anachukia. So amesema nimeshamzoea Nasib, ni mtu ambaye ana wivu sana, lakini hawezi kunipangia niwe na nani, kwa sababu hata yeye mwenyewe kuna muda huwa simpangii na ruhusu afuate furaha yake. Hiyo ndio imekuwa msimamo mkubwa wa Esma, lakini ameweka wazi kwamba yes, kilichosababisha ni wivu. So hapa ni kama ameshamkingia kifua Harmonize ambaye na yeye hakuzungumza lolote na baadaye akaifuta ile posti. Sasa yawezekana ukahisi ni maneno ya hatua, wanahatua wanazungumza. Hebu msikie mwenyewe Esma Platnumz hapa akithibitisha namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa na wivu wa kupindukia katika mahusiano ya dada yake. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote walipo, na kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Esma Platnumz huyu hapa akizungumzia sakata lake yeye na Harmonize.
Yaani huyo ni mtu mgumu sana.
Kwa nini sasa?
Hapana, sija kumtambulisha.
Ila anaona.
Ila naona.
Ikitokea anaona.
Nasibu ni mtu ambaye hata ukiwa na rafiki tu anachukia. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata akiwa na rafiki yake ni mtu ambaye ana wivu kwa marafiki zake tu na mawivu. Itakuwa kwa ndugu.
Wadada zake hataki kabisa.
Itakuwa kwa ndugu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni yeye ni mtu ambaye sijui hata ni mtafsiri vipi. Hata watu wake wa karibu tu huwaga anaoneaga wivu. Kwa hiyo kuna muda unafuata furaha yako. Kwa sababu hata yeye ana furaha yake, simpangii katika nani zake. Kwa hiyo inafikia kipindi yeye anafurahi, mimi naangalia majibu hivi yule fundi alifanya nini? Ah, haiwezekani. Kwa hiyo kuna muda unafuata tu furaha yako. Hapana, yani unajua, subiri nikwambie kitu.
Au anapenda kucheza
Unajua mtu unapokuwa unampenda mtu, chochote unaweza kufanya kwa mpenzi wako, chochote. Kwa hiyo huenda anasupport. Mimi mbona anacheza nyimbo ya msanii wake? Mara nyingi sana ana msanii wake, mavokali huwaga anacheza nyimbo zao, basi na yeye anacheza nyimbo yetu, nyimbo zetu. Kwa hiyo tunasapotiana. Yeye anasapoti kwangu na mimi nasapoti kwake.
Sasa hii inakuja kuthibitisha kipindi ambacho Esma alikuwa akicheza ngoma ya Harmonize, na ndiyo ambayo ilileta mkanganyiko mkubwa sana kwamba imekuwaje, mbona anamsupport hivi, basi mahusiano yapo. Akasema yes, inawezekana kwa sababu hakuna issue yoyote na kusapotiana ni kitu cha kawaida. Lakini pia msanii, I mean mpenzi wake mpya ambaye yupo naye kwa sasa, pia na yeye ana msanii wake ambaye ni Mavokali anamsimamia, kwa ni moja kati ya watu ambao na yeye mwenyewe anawasupport. Swali likaja, sawa, tunafahamu Diamond Platnumz ana wivu sana kwa dada zake, hataki chochote kinachomuhusu Esma au mpaka marafiki zake tu wa karibu huwa anakuwa na wivu nao kwamba oya, ukiona dada fulani ana urafiki na Diamond Platnumz basi jiangalie usijengejenge naye mazoea ya karibu, ama wewe pia ni rafiki yake wa kiume usijengejenge mazoea ya karibu na dada yake. Lakini je, Utaweza kuwa na mahusiano tena na Harmonize? Esma huyu hapa analizungumzia hilo.
Kweli.
Na haitatokea.
Haitowahi kutokea.
Na haijawahi kutokea.
Ah, yule pale ni kama ndugu yangu.
Okay. Mnazungumza lakini.
Yeah, tunazungumza, why not?
Okay.
Tunazungumza tu kwa kawaida, vizuri sana.
Kuna stories tulikuwa tunazisikia sikia. Kama unavyojua sisi bana, mara nyingi watu tunajaribu jaribu kufuatilia. Kuna kipindi ilitokea misunderstanding kati yako wewe na kaka yako Diamond. Sasa hatukujua, unajua kila mtu anazungumza ya kwake.
Hayo ni maneno tu ya watu, sio kweli. Ya, hayo ni maneno tu ya watu wanaongea, lakini sio kweli.
Na wala hamjai kusana toka
Hatujawahi kukosana. Mimi naenda kwake, watoto wangu wako kwake. Kwa hiyo ingekuwa labda hatuelewani, nisingekuwa naenda kwake, watoto wangu wasingekuwa wanafika kwake. Kwa hiyo hamna hivyo vitu, ni maneno tu ya binadamu.
Taraji anaendeleaje lakini?
Iko poa, wote wako poa.
Raia. Okay. Mahusiano na mzazi vizuri, si ndio?
Ya, yuko wako sawa.
Okay.
Mzazi gani unapoongelea? Kwa sababu hapo kuna wazazi wawili, yuko Bataia na yuko Bataraji. Sasa hapo unaongelea yupo?
Taraji.
Ah, Bataraji hatuna shida kabisa. Ya, mimi sina shida na Bataraji, sina shida na mkewe. Saa nyingine mwanangu anaenda anakaa kama likizo, alikopo kule, naongea na mke wake pia. Kwa hapana, sio kweli.
Yes, hii ni kuhusu wazazi wenza. Tunafahamu ana watoto wawili, kila mtu ana baba yake. Ana kipi cha kutumalizia Esma? Na hapa amethibitisha wazi kwamba yeye hana matatizo kabisa na kaka yake, walishayamaliza. Ni maneno toto aliyazungumza kwa sababu watoto wake wapo kwake na likizo hii huwa wanaishi huko. Kwa mfano mtoto wake mkubwa kabisa yeye ndio yupo kwa Diamond Platnumz muda wote, na Taraji kila likizo ama kila weekend lazima aende kwa Diamond Platnumz. Sasa hapo alithibitisha kwamba ni maneno tu ya watu ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa yanaenea zaidi. Sasa ameshawahi kuwa na ndoa kadhaa na zikamshinda. Vipi, anatamani kurudi tena kwenye ndoa? Esma anakuja kutujibu tena hapa.
Ndio ikamshinda ya mdogo wangu asije akakosea, ndio ikamshinda kama sisi zilivyotushinda.
Okay. Sawa, labda kwa jinsi ambavyo umeona leo umehudhuria kwenye ndoa yao, unatamani pia na wewe kuingia tena kwenye ndoa kwa mara nyingine tena?
Ya, natamani na nahisi sasa hivi nikiingia kwenye ndoa nahisi nitadumu tofauti na za nyuma.
Kwa nini? Kitu gani cha special ambacho pia yuko nacho jamaa yetu?
Hapana, kitu ambacho nilicho notice kwamba mwanzo nilikuwa yani naweza nikagombana na mtu wangu, nikashirikisha labda marafiki zangu, huenda akawa yeye amekosea mume au mimi nimekosea. Unapokuwa na marafiki, vyovyote kitu chochote kinaweza kikatokea. Kwa lakini sasa hivi yani katika mahusiano nimemweka sana Mungu mbele. Kwa nikiwa na kinyongo, labda naweza nikagombana na mwanaume wangu, basi naweka mswala hapo ndani, nachukua uzu, nalia na Mola wangu. Nalia, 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 basi nikitoka hapo nafsi yangu inasuhuzika. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyojiwekea misingi hiyo, naona yani nahisi nitafika mbali kwa sababu nitaweka mapenzi yangu kwa Mola wangu. Sitoweka mapenzi yangu kwa marafiki zangu, kwa sababu mwanzo nilikuwa naweka mapenzi yangu kwa marafiki zangu na nilikuwa naweka, lakini hawanishauri kitu kizuri, sababu huwezi kujua labda rafiki yako na hapendi ulipo, huwezi kujua labda mtu unaweza kumfuata ukamwambia mimi labda mwanaume wangu kanifanyia hivi na hivi, yeye atakwambia twende tukalewe. Sasa pombe nayo ina akili nyingi, unaweza ukaenda kwenye pombe mkalewa, then watakachokushauri pale ndio unaondoka na hicho hicho, simtaki, yani sikutaki we baba, unaelewa? Kwa hiko hivyo. Lakini sasa hivi nimebadilika, nimekuwa mcha Mungu sana sana, na mwanaume ambaye nilikopo naye mara nyingi ananihusia sana kwenye kuswali.
Yes, kwa amethibitisha bado anatamani kuingia kwenye ndoa na anaamini akiingia kwenye ndoa this time anaweza akatulia na akafanikiwa kujenga familia yake ikawa vema kabisa. Ninachompenda na nilichokifurahia kwa Esma, si mtu wa kufanya interview mara kwa mara, lakini pia mkimbananisha huwa hakatai kujibu maswali, ananyoosha na anajibu kulingana na vile ambavyo mnamuuliza. Nadhani pia ni moja kati ya wakina dada ambao they have already used to being stars, yani mtu ambaye ashazoea, kwa sababu hawezi akaogopa kitu chochote ambacho kinaweza kikamtisha, even though huwa anamgwaya na anamuogopa kaka yake Nasib. Lazima umuogope by the way na umheshimu, na ndio maana mpaka saizi hajamtambulisha mahusiano yake, lakini naamini na yeye ameshaona, kwa sababu posts hizo zinatembea na zinaenea zaidi. Una kipi cha kuzungumza? Share nasi hapo chini. Hatua TV with you everywhere.